House. Ulijionea aje Rigathi Godwan? Najua hukulala usiku, hukulala. Najua umeteseka sana, hukupata usingizi hata tone la moja. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu Ruto aliangalia akaona hata kufahamisha, utajionea na ujijazie. Kwa nini? You are not a truthful man. You are not, wewe ni sio mtoto wa Maumau. Na nikwambie ukweli ya Mungu, si hata hao watu wanapelekwa mpaka huko kwenye Wakikuyu walikuwa wanaenda kuombea na kuuliza Rigathi uko wapi? Lakini sijali, ni ile mbegu ulipanda sasa ndio unalipa. Na nikwambie ukweli ya Mungu, si ulisikia hata hakuna pahali ulitajwa na hawa the king and the queens? Ulisikia nani alitajwa? Is it not Uhuru Kenyatta? Na wakasema Uhuru Kenyatta is a little leader. Na wakasema Uhuru Kenyatta alikuwa ni he is a leader mwenye alikuwa anaangalia kesho ya watu, kesho ya Wakenya na watu wengine, mwenye ako na utu. Na wakasema Uhuru Kenyatta kama angejipenda hangejenga hiyo nini garden ya Uhuru Gardens God one. Na nikwambia ukweli ya Mungu, Rigathi Gachagua, kuna kitu nataka ukome from today henceforth. Na nimekuibia kama wimbo, sitaki, sijui unataka nifanye aje. Nikwambie hivi, mambo ya kushinda ukidanganya watu ati wewe ndiye kingpin wa Mount Kenya, usidanganye watu. Watu wote si wajinga. Ati right now vile unasikia, unajua hii huyu mnyama mwenye anaitwa Diki Diki mwenye anakuaga kwa desert, kwa jangwa, vile inafikaga wakati mvua imekataa kunyesha, hakuna maji kwa mto, hakuna kitu ya kukula. Saa hii ndio unasikia unauliza Uhuru Kenyatta anaweza toka wapi? Mkae na yeye one on one muongee na utasikia kiu, hujasikia? Hebu nikwambie Rigathi, na nikwambie ukweli ya Mungu, usingojee ati Uhuru Kenyatta mkae na yeye chini. Ako na watu wengi wanamngojea wenye wako na kesho ya watu. Ako na watu wengi wenye wanaweza kaa na yeye chini wapange vile watakomboa hii nchi. Na nikwambie ukweli ya Mungu, wachana na Uhuru Kenyatta apumzike. Nilisikia unachukua miguu unaenda mpaka huko Ichaweri kwenye ulikuwa unasema ati utaweka wheelbarrow. Imagine unamkanyagia chini, sio kama mtu. Ati utaweka wheelbarrow mataa mpaka utoe hazards ati mkimpeleka Ichaweri, ati utaweka mataa wheelbarrow hiyo yenu ya yellow mpeleke baba Raila Amolo Odinga mpaka Bondo. Saa hii unajionea aje Rigathi? Na nikakwambia ukweli ya Mungu, 2027 hakuna pahali mtaenda na Ruto. Ukaona kaa ni mzaha. Kwa nini? Jua aliangalia kaona wewe ukipatiwa mchele na nyama, ukibabaishwa, ukipatiwa ushibe, unaweza uza mpaka nini krani yako wewe. Na nikwambia ukweli ya Mungu, watu wameerefuka. Ati niliona ati nyinyi mkiwa na Ruto juu hamtakii hii Kenya mazuri. Wakati hii Kameme FM na Kameme TV walienda road show wakiwa na Bebe Top, Muthoni wa Kirumba, a good mother, a good lady, a good leader mwenye ako wako na utu. Ati Kameme walipeleka road show kupatia watoto wanyonge, wamama na wazee unga ya Kavagara, mkasema nini? Ati watu wasipelekewe juu mnataka watu tu wakufe, ile tu kukufa ki-Shakahola. Na nikwambia ukweli ya Mungu, hata mkiweka vizuizi, hata muweke gates za chuma, watu ati wasifikiwe. Sahii watu wanajionea vile mnatreat watu. Na nikwambie Ruto, mkiwa na Rigathi, hata kama hawa watu the king and the queens walikuja kwa hii nchi, msione watu kama ni wajinga. Kuna ile kitu utaachiwa wewe Ruto. And that's why ulikuwa una attack media ili wasikuje wa cover ile ni dirty games utakuwa unafanyia hii nchi. Na nimwambie ukweli ya Mungu, wa Kenya, si mliona vile Rigathi alichezwa kama yeye? Msiitikie kukuja kudanganywa ati yeye ndiye kingpin wa Mount Kenya God one. Mwenye tunajua the kingpin wa Mount Kenya mpaka saa hii na kesho na kesho kutwa, na mwenye tunajua ukweli ya Mungu ni Uhuru Muigai Kenyatta, who is also the party leader of Jubilee Party. Unasikia Rigathi Gachagua? Wewe kama God one, huyu mwenye anaitwa Ruto mwenzako hawezi akakaa na wewe hapo, hata wageni wakikuja hawezi akakutuma uamkie uwachukue kama you are the deputy of this Republic of Kenya. Unadhani wewe ni unaweza watu hawezi obvious wakaitikia ukuwe kingpin. Ni nini unaweza fanyia watu so far?
Ila tu ni mchele na nyama na kupiganisha Wakenya. A kingpin ni mtu ako na utu, ni mtu anajitoleaga kukufa na watu. A kingpin ni mwenye anakuwa vile ako, sio mwenye anajifanyaga ati yeye ni malaika mchana na usiku anakuwa kitu ingine. Na Rigathi, nikwambie ukweli ya Mungu, umeishi ukihangaisha Maina Njenga mpaka hiyo road show, si uliona mpaka Maina Njenga, mpaka watu wanasema asalimiwe, unasikia ni kama utajiua, ni kama yani sijui ni nini unasikia ni nini yako. Hata Maina Njenga na Uhuru Kenyatta wamekula yako, ukweli ya Mungu. Ati hurali Ruto mkiwa na Rigathi mnapanga vile huyu Maina Njenga mtamuangamiza, mnapanga vile mtamkanyangia chini vile mlifanyia Uhuru Kenyatta, juu mnaona watu wanamsikia, juu mnaona anaambiaga watu ukweli, juu mliona hakuna kitu mnaweza simamisha mseme ati yeye ni Mungiki. Na alimwambia vizuri sana, hakuna Mungiki. Wale watu mnasemaga ati ni Mungiki, hakuna. Na nikakwambia hivi Rigathi Gachagua, urecognize Uhuru Kenyatta ati yeye ndiye kingpin wa Mount Kenya. Na hiyo kingpin wacha hivyo, hata kunusia huwezi ukanusia, wacha hivyo. Ni kwa sababu haustahili Rigathi, hata wewe unajijua tu haustahili. Na uongo wako na mauongo yako na vitendo zako ndizo zimekufanya ufanye watu wapitie hii madhara wanapitia. Wanapitia machozi kila siku na kusiaga meno. Juu the more mnaambiwa Kenya haiendi vizuri, the more mna overtax tax watu, the more mnaambiwa watu hawana malezi nini health mzuri, hawaendi mahospitali wanakuta dawa accordingly, the more mnafurahi na hamuoni kama ni kitu. Ati Ruto mkiwa na Rigathi mnaongeaga na midomo mbili, mnaambia watu ama mnaita watoto mnawaambia aje ati wasome kwa bidii, kesho yao itakuwa mzuri. Na the same same you Rigathi mkiwa na Ruto mnafika pahali mnakata watu vichwa in this way, ati mnasema hakuna free education. Haki hiyo kitu inanifanya nisikie vibaya, na vile mimi najua mzazi ile kitu anaweza jivunia kupatia mtoto kitu ya dhamana, kitu ya dhahabu ni masomo. God one. Ni kwa sababu gani mliona mtoe hii mambo ya education? Juu mnataka watu wakuwe wajinga, ili mkikupitia pale mbele, mkienda mkisema ama mkiwarushia chakula kama mbwa, wao wanakimbilia juu hawana otherwise, hawana kitu mfukoni. Na nyinyi Ruto juu mnataka watu wakufe, watu wakufe nini ki-Shakahola. And that's why mimi nikiwa Uhuru nasema hivi, Rigathi Gachagua, juu ulisikia Maina Njenga ako na maombi huko Nyeri tarehe 31st of December, God one, usiende hapa kuleta magunzi. Na nikakuja kukuambia hivi, Rigathi, wewe umekuwa gunu wa Ruto wa Mount Kenya, wewe umekuwa mgunu wako. Kwa nini nasema hivyo? Wewe you are no longer a deputy president. Unanisikia Rigathi pahali popote huko? Na kama wewe uko gun, unaweza kuwa kingpin aje? Hata wewe jiulize, God one. Hata wewe jiulize, na wache kukimbizana na Maina Njenga. Maina Njenga, watu kama sisi, we know who is he in front of us. Tunajua Maina Njenga ni nani. Kwa hivyo wewe uachane na Maina Njenga. Na as far as tunajua Maina Njenga ni nani, sisi ndio tunajua kesho yetu itakuwa nini. Na nikwambie ukweli ya Mungu, hiyo siku hata sioni haja ya wewe kukuja huko. Juu kazi yako tu utapimia uone Maina Njenga sasa maombi hata ikiwa juu, utaleta vurugu, utaleta magunzi wenzako, utaleta wale umerecruit chini yako wenye ni gunzi wako, wadogo wako sasa uwalete huko Nyeri. Na mimi nasema hivi, hiyo siku ni siku ya maombi. Kwa hivyo uachane na sisi. Siku hiyo ikuwe siku yetu na Wakenya wale wanataka kukuja huko. Wakenya wale wanasikia ya kwamba tuko na kesho ya watu. Wenye wanajua ya kwamba tunataka kuongea kimoja. Wenye wanajua ya kwamba Maina Njenga ni mtu ambaye analiliaga watu. Na nikakuja kugundua ni vile wewe hutaki kuambia watu. Ni wivu unasikiaga na Maina, ya Maina Njenga. Ni mvivu.